Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tupo darasa la sita ambalo linasema almuwazanatu baina alfa'ilu walmaf'ula bihi, kusawazisha baina ya mtendaji na mtendwa, kwa maana kuweka sawa ule uelewa juu ya mtendaji na juu ya mtendwa. Al-amthila, mifano. Mfano wa kwanza unasema yajuru lhisanu alajala, farasi alivuta gurudumu. Mfano wa pili, qatafa alghulamu zahara, kijana alichuma maua. Mfano wa tatu, rabatat Fatimatul jadya, Fatma alimfunga mtoto wa mbuzi wa kiume. Mfano wa nne, yasqi lfallahu zar'a, mkulima anamwagilia mimea. Mfano wa tano, qatafa llaibu lkura, mchezaji anarusha mpira. Na mfano wa mwisho, habasa shurtiyu lissa, polisi alimshikilia mwizi. Hii mifano dhumuni lake ni kwamba ikuonyeshe kitendo, kisha ikuonyeshe mtendaji wa hicho kitendo, kisha ikuonyeshe mtendwa ambaye anafanyiwa kitendo juu yake. Ndo dhumuni la haya mifano, ili baadaye uko mbele, tukiendelea mbele, upate kuelewa vizuri mtendaji alfa'il anakuwa vipi katika sentensi na mtendwa anakuwa vipi katika sentensi. Arafna mimma madha wa na'rifu min ta'ammuli al-amthilati as-sabiqa ma ya'ti, tumetambua kwa yale yaliyopita na tukajua kutokana na mifano iliyopita haya yafuatayo. Kwa maana mifano ambayo iliyopita hapo juu tukatambua mambo haya matano yafuatayo ambayo ni ya muhimu sana ya kuzingatia na kuyafahamu. Ukiyafahamu haya mambo matano, basi utakuwa ni rahisi sana kumfahamu fa'ilu, mtendaji, na kumfahamu mafuula bihi, na mtendwa. Jambo la kwanza la kuzingatia, anna kulla fa'ilin, kwamba kila mtendaji, wa kulla maf'ulan bihi, na kila mtendwa, ismun, ni jina. Kwa maana mtendaji lazima liwe ni jina na mtendwa lazima liwe ni jina. Sawa? Kwa maana anaweza akawa ni mtu, mmea, mnyama au kitu kikavu. Hakuna mtendaji au mtendwa ambaye ni kitendo au ni herufi, hapana, wote ni majina. Na kitu cha pili cha kuzingatia, anna alfa'ila, kwamba mtendaji, huwa alladhi, ndiye ambaye, sadara anhu alfi'lu, kitendo kimefanywa kutoka kwake. Kwa maana mtendaji ndiye ambaye amekifanya kile kitendo. Sawa, jambo la pili la kuzingatia. Na jambo la tatu, anna almaf'ula bihi, kwamba mtendwa, huwa alladhi, ndiye ambaye, waqa'a alayhi alfi'lu, kitendo kimefanywa juu yake. Mtendwa ndiye ambaye kafanyiwa hicho kitendo. Sawa, hilo jambo la tatu la kuzingatia. Na jambo la nne, anna alfa'ila, kwamba mtendaji, akhiruhu marfu'un, mwisho wake ni marfuu. Kwa maana mwisho wa jina la mtendaji kuna rafu, na rafu tulisema kwamba ni dhamma, ile dhamma ambayo inayodhihirisha mwisho wa jina la mtendaji. Sawa. Kwa mfano tukisema qatafa al-ghulamu, qatafa ni kitendo, sawa, fi'lu madhi. Al-ghulamu, al-ghulamu ndiye ambaye mtendaji. Qatafa al-ghulamu zahara, sawa, al-ghulamu ndiye ambaye mtendaji. Sasa ukiangalia hili jina al-ghulamu, mwisho wake si kuna mim, ile herufi yake ya mwisho hiyo jina ni mim, alafu kwenye hiyo mim kuna dhamma. Al-ghulamu, Ile dhamma ambayo inaodhihirika mwisho wa jina la alghulamu basi ndiyo rafu. Ndio maana akasema anna alfa'ila akhiruhu marfu'un. Na jambo la mwisho la kuzingatia, anna almaf'ula bihi, kwamba mtendwa akhiruhu, mwisho wake mansubun, ni mansub, kwa maana kuna nasbu, na nasbu tulisema kwamba ni fatha. Tukitumia mfano ule ule, qatafa alghulamu zahara, zaharata, sawa, kwa sababu azahara mwisho kuna te ambayo ina fatha. Sasa ile fatha ambayo imedhihirika mwisho wa neno azahara, na azahara ndiye ambaye maf'ulan bihi, basi ile fatha ndiyo mansub, ndiyo nasbu ile. Kwa maana kwenye sentensi ukitaka kufahamu fa'il mtendaji na maf'ulun bihi na mtendwa, kwanza sentensi huwa itaanza na kitendo, qatafa ni kitendo, alafu anayefuata ndiye fa'il, ndio mtendaji, alghulamu. Alafu huyo alghulamu, dalili nyingine kwamba ana rafu mwishoni, ana dhamma, sawa. Alafu kinachofuata ndiye maf'ulan bihi, mtendwa, azahara. Alafu mwisho wa hiyo azahara kuna mansubu, kuna fatha mwishoni. Kwa hiyo ni dalili tosha ya kufahamu kwamba alghulamu ni fa'ilun na azahara ni maf'ulan bihi, kama vile ambavyo tulivyoona katika mifano iliyopita. Chunguza mifano ambayo iliyopita hapo juu, kisha angalia katika kila sentence, neno la kwanza ni kitendo, alafu neno ambalo linalofuata ni mtendaji. Alafu angalia kama huyo mtendaji ana rafu, ana dhamma. Alafu neno la mwisho la tatu ambalo linalofuata ni ndio mafuula bihi. Alafu angalia kama ana nasbu. Sawa, hapo sasa ndio utafahamu fa'ilun na mafuula bihi. Kwa hiyo hata na wewe pia ukitaka kutunga sentensi ambayo ndani yake kuna fa'ilu na mafuula bihi, utazingatia hiyo kanuni, kwa maana utaanza na kitendo, kisha utafata mbele yake yule mtendaji wa hicho kitendo, kisha mwishoni ndio utaweka mtendwa kwa Kiarabu. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.